Sekta ya mifugo nchini inaendelea kukumbwa na changamoto ya upatikanaji chakula cha mifugo chenye ubora. Mkurugenzi wa mifugo katika idara ya kitaifa ya maendeleo ya mifugo Dr. Bashir Elmi amebainisha kwamba ilivyo sasa sekta hiyo ina upungufu wa asilimia 60 ya malisho. Akizungumza jijini Mombasa kwenye kongamano la shirika la kitaifa la masuala ya malisho ya mifugo, Bashir alisema hali hiyo imesababisha taifa kushindwa kuuza kiwango kinachohitajika cha nyama ya mifugo.
We gathered here to exchange ideas, information, and also challenges that face our rangelands. And from these discussions, we are coming up with the practical solutions to issues that affect our rangelands.
Professional capacity and technical capacity is what the country requires to move to the next level. As a society, we will be mentoring young professionals in matters rangeland and dryland science to come on board so that they can become professionals of the future to assist the country move forward.
Question that we need to ask ourselves is, is nomadic pastoralism tenable? I can say yes if you marry it with modern way of farming. What we are intending to do is we want to establish 450 feedlots in 21 ASAL counties. And the purpose of that is to take animals from the pastoralists, bring them to the feedlots, fatten them and finish them for 3 months, and then sell.
Bila shaka hayo ni masuala ya mifugo. Tusonge mbele tuangazie masuala mengine.